Bana mtazamaji na mwana michezo, unamwona mbele hapa ni Isaya Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe ni kidunda dunda. Bana, tumekutana na mzee wa utopolo mwenyewe anaitwa Meshack Kapingo. How are you bro?
Labda hapo ungeniambia Kamwene Mnogage hapo ningekuelewa, kwa sababu kule Iringa unajua tena mambo ya baridi tena, nimekimbia umande nikaja Dar es Salaam mzee. Alafu na vile vile kilichochangia wazazi wangu baada ya kufariki. Yaani sasa ikabidi nikaona maisha ya Dar es Salaam yashakuwa tight, ndio nikakimbilia Dar es Salaam. Kwa hiyo shule kama nilikimbia kiasi fulani, kama unakimbia mkoa ambao unasomea ile shule uweze kumaliza.
Kwa yai kidogo linakupita mbali.
Mwanangu, ndio maana nikutaga mimi nikiongeaga, mimi nipo kama alivyosemaga Magufuli kwamba Kiswahili kwanza, kwa sababu ndo lugha yetu ya taifa. Kiswahili kwanza, ndio maana nikutaga mimi mara nyingi sana Kiswahili kwa kwenda mbele, Kihehe kwa wingi.
Sasa itakuwaje Yanga wanaangusha wachezaji wa kimataifa? Kuna wachezaji wawili kutoka Ulaya nimesikia tetesi wanaweza wakaja, utaongea nao vipi wewe? Kuwaambia kwamba anataka uwaue Simba, utawaambiaje?
Kuna unaweza kumuelekeza hata kwa mikono kwamba yule pale mtu mbaya, huyo hapo mtu mzuri, huyo anatumia mapaka, huyo mche
Ndio ile pale labda ngao ya jamii sasa mnaenda kucheza labda na Simba sasa ndio unamuelekeza bwana, muelekeze sasa mzungu huyo hapo katoka Ulaya.
Hapo mimi namwambia oya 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 oya, maana lazima atanyanyua shingo, oya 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 oya, akinyanyua shingo ndio wewe, kaba huyo, kaba hapo chini, weka hapo, unaona? Kwa hiyo anakuelewa faster. Umeona vitu vi? Kwani watu mbona tunakaaga mtaani, mbona mabubu? Bubu unajua anasikii, haongei, lakini mwisho wa siku unamuelekeza ile unakwenda naye kibubu. Mambo ya kazi unamuelekeza, hata kama unataka kwenda kwenye, unajua mimi fundi ujenzi, unaweza kumuelekeza hata kwenda kuchanganya udongo, anaweza kukutolea mfano bei gani na anaelewa, mnaendelea kikazi.
Taratibu na kwa uko sawa sawa.
Safi kabisa, nakwenda wala hata isumbui hiyo ndugu yangu.
Mimi nataka nifahamu, tuanzie kwanza kwenye kombe la Kagame ambalo mmetolewa. Wenyewe watani zenu wanasema mmetolewa kwa aibu. Sababu waliwaachia lakini mmeshindwa kuondoka hata na kikombe. Wewe labda unazungumzaje?
Ila ni heri mimi ambaye nilikuwa najiita na kikosi kidogo nimepeleka uwanjani, alafu mwisho wa siku kombe limenishinda kuliko yeye ambaye alijifanya na kikosi kipana, alafu mwisho wa siku hajafikisha hata timu uwanjani, alafu mwisho wa siku anakuja kuanza kuninanga mimi. Kwa hiyo yule bwana yule ninaweza nikasema kwamba kiujumla alikuwa anajiita ni kikosi kipana, kumbe wembamba kama bomba la umeme, kwa sababu angekuwa anajiita na kikosi kipana wangetia kwenye kombe la Kagame, kwa sababu kama unajiita na kikosi kipana bwana, mechi za Kagame hizo hapo, mbona hata sisi wenyewe tumepeleka watoto wadogo pale kikosi B kile, lakini mwisho wa siku ndio tumetolewa, wao wanaanza kutupigia kelele wakamwambia tumewaachia kombe. Basi tuseme hata yeye sawa, sisi wametuachia kombe, basi na wao wenyewe wametukimbia kwenye Kagame Cup. Unaona bwana. Kwa
Wao wanasema wamepumzika, maanake wameshiriki michuano mingi, kwanza FA Cup, ligi kuu, kombe la klabu bingwa. Kwa maana hiyo wamewapa mapumziko ili kwa kujiandaa sasa hivi na pre-season kwa msimu ujao.
Kwani kikosi cha pili nacho kilikuwa kinashiriki hiyo klabu bingwa? Kwa sababu hata sisi wachezaji wetu walikuwa wanashiriki nani michuano za nani ya ligi kuu pamoja na FA, no, hawajacheza, walikuwepo pale si watatu wanne wale, lakini asilimia kubwa ilikuwa kikosi B. Kwa hiyo hata Simba waliokuwa wanashiriki ile klabu bingwa pamoja na ligi kuu pamoja na FA ni hao ambao wapo wanacheza ligi kuu, lakini kile kikosi cha pili hatujamwona hata mchezaji mmoja. Basi wangewaleta kile kikosi B. Mbona tunachezaga pale ile kipindi cha Simba na Yanga tunakutana kipindi cha saa 8 kama saa 9 kabla mechi ya Simba na Yanga haijafika, tunachezaga ile utangulizi wale Simba B na Yanga B, mbona tunachezaga pale uwanja wa Taifa. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe angekileta hicho hicho kikosi ambacho tunachezaga nacho mida cha saa 7 cha saa 8 kabla mechi ya wakubwa haijaanza, mbona ameshindwa hata kuleta kile kikosi? Kwa hiyo yule alikuwa ana hofu tutaweza tukamdunda sisi. Kwa hiyo yani kuzungumzia Simba kwamba sisi wametuachia, huo ni uongo, bali angezungumzia kwamba mmekosaje kosaje hata hilo kombe la mandazi. Unaona bana, ni sawa na nyumbani kwako mtu umekosa ubwabwa, ukaja ukakosa na ugali, ukakosa chapati, hata mandazi ya kushinda. Labda wangezungumzia hapo, labda kidogo ningeweza kuelewa elewa hapo kidogo, wangeweza kutamka maneno. Kwa kweli lazima hiyo, yani kama ni mtu kakupiga ngumi ya mbavu lazima utikisike kidogo hivi. Ni sawa na ile ambayo kama tulivyomtandika Simba siku ile tarehe 3 pale, unaona bana, mwisho wa siku tunatoka mtaani tunatamba kwamba tumemfunga Simba, tumechukua point 3, alafu Simba anaingia ndani, yani unaona anaingia ndani anachukua kombe, anakuambia wewe unatamba na pointi 3 hewa, maana zile inaitwa pointi 3, maana umebeba pointi 3 jamaa, hakuna ulichokibeba pale. Sasa anaingia ndani sasa anaenda kuchomoka na kombe, wewe unasema umenifunga mimi tarehe 3.
Timu ndogo inashinda mechi, wenyewe wanasema, walisema timu ndogo inashinda mechi, timu kubwa inashinda vikombe kule Kigoma.
Wanasema Kwa timu kubwa iko wapi na timu ndogo iko wapi?
Si inaoshinda makombe?
Ipi?
Kwa maana Simba.
Kwani ina maana hivi siku ile unataka kuniambia ile tarehe 3 pale imecheza Simba B pale? Jamani, Miquissone kikosi B yule. Chama kikosi B yule. Onyango kikosi B yule. Yule nani yule Pascal, wote walienea. Nikawaweka pale.
Unaona bana? Tena dakika ya mapema kama unavyonijuaga mimi zangu. Woga namweka mtu dakika 15 rudisha bwana, kama tulivyochomwaga goli mbili za miaka ile ya kina Don Ngoma. Ya juu ilikuwa si tarehe ngapi ile waliweza kutufunga goli mbili kikosi cha kwanza, kipindi cha kwanza, kipindi cha pili tulivyorudi tukazipanguza zote. Muua ule. Mpaka leo wamemloga yule Balama Mapinduzi sasa hivi haonekani hata uwanjani. Mbili tukapanguza pale. Tumekwenda kule Kigoma, unaona Simba ulimi ndala, unaona bwana, ndio yao wanatupigia kelele, wanakuambia tumewashona mshono mpya. Sasa mimi naweza nikasema ule sio mshono mpya, mshono
Kwa hiyo wote sasa hivi mna mishono.
Sio mshono, kuna mmoja hapa mshono umemwenea, unaona bwana. Mimi mshono ule alio nishona, mimi hujaenea, unaona bwana, nyuzi kifupi ile. Yaani natakiwa kama yani ni daktari yani, itakuwa kwanza shtakiwe. Amenishona mimi lakini sehemu moja bado pako wazi. Kwa hiyo bado mimi na matatizo mimi, unaona, nitakwenda nikamalizia hapo palipobaki. Lakini mimi
Inawezekana kumalizia labda katika mechi ya tarehe 25 ya Ngao ya Jamii ndo anakuja kukumalizia.
Na ni Simba. Bwana, kama Kigoma kule tulikwenda mpaka dakika ya 70 80, ulimi ndala Simba nampeleka mpira na kikosi alichokuwa maeneo yeye, unaona bwana. Mwisho siku refa yule akaleta mpira wake cha kubanga cha kubanga, yule Morrison akaleta mpira wake cha kubanga cha kubanga, akaenda akajigongesha, sio alikuwa Boko, sio alikuwa nani yule, akaenda kujigongesha, kwa sababu hata refa yule naweza kusema yule naye Simba, na ndio maana hata tuliandika barua kwamba refa tuna mashaka naye, kwa sababu unaangalia aloanza kutenda lile kosa ni yupi, lakini anakuja kumwangalia mkoko, unaona bwana, kwa sababu ule mpira huyu alikwenda kamfakamia mwenzie, unamjua nguruwe akitoka kwenye banda akiwa na unaona, akaenda kampalamia mwenzie, anataka kumpunja mguu mwenzie, unaona bwana, yule bwana anataka kujitana, anakuja kumkanyaga, akamsukuchua sijui kwenye pua, sijui kwenye mdomo ile, unaona bwana. Mwisho siku analimwa kadi nyekundu, mwisho siku kwa pungufu, ndio anakuja kutushona kimshono kifupi, hatujaenea sisi, yani ile hajaifunga Yanga ikiwa imeenea, ameifunga Yanga nusu, unaona bwana. Sasa ule mshono sasa hujaenea, bwana, tutakuja kukutana tarehe 25 pale. Tunawataka wakiwa wameenea vile vile, baba anakaa pale. Bwana, tarehe 25 lini? Si kesho kutwa, mwezi ujao, leo tena siku zinakwenda kasi vibaya mno bwana. Tuendelee kumwomba Mungu ndugu yangu. Yaani ya kale kamshono kale alikonishona kule Kigoma na kasema kamshono kapya. Mimi naweza nikasema kile kimshono kipisi. Yaani kama ni chumba kipo kimoja, lakini mimi namshonaga vyumba vitatu vikiwa imeenea ndugu yangu. Unaona bwana. Kwa hiyo mimi kwa kikosi kile cha Simba, yani hata sasa hivi hata kama waseme turudiane, ila refari inatakiwa awe makini. Tatizo Simba wanabebwa sana. Yani kila siku tunazungumzia masuala ya marefari TFF, refari TFF, refari TFF. Yani ipo siku sasa hivi siku moja.
Unahisi ni kwa nini labda mara nyingi mnalalamika marefari wanawabeba Simba? Unahisi ni kwa nini?
Unajua ukiangalia TFF, yani pale TFF ukienda, yani ukianza hapa hapa kukanyaga getini pale huku, yani kuanzia huyu kichwa, kuanzia kichwa, pua, mdomo, kidevu, kifua, magoti, miguu, nyayo, wote Simba utatoka hapo eh? Kwa sababu ukiangalia hata ambao na tukiendaga pale TFF kuwapelekea malalamiko, watu wanaangalia njooni kesho likifunikwa kule, baba anakuja na banda mengine tu. Yaani hiyo imeshasaulika hivyo. Sasa wewe ukitaka uamini, angalia kulikuwa siku na kulikuwa kuna kupanga nini katikati hapo miezi iliyopita kati ligi inaendelea. Oje skate hivyo akamwambia Yanga tumeisahau jamani. Sasa hivi wewe Yanga yani bora useme umeisahau labda Mwadui umeisahau Mbeya City. Yanga uisahau hivi inaingia kilini.
Meshack Kapinga. Kwa muda mrefu ambao Simba amefanikiwa kuchukua ubingwa, Yanga ilikuwa inatumia brand, yani ilikuwa imejibrand inaitwa Utopolo. Na kutokana na msemo wako tunaweza kusema ambao uliusema. Lakini hivi karibuni sasa hivi Yanga inaitwa Utaputapu. Una nini cha kuzungumza? Yaani kutoka Utopolo inahamia
Bwana, unajua bwana, wewe kwanza mimi usinichekeshe. Wewe unajua mimi kwanza mimi unapoongea wewe unanivunja mbavu unajua bwana. Unajua kuna kitu kimoja. Unajua hata sasa hivi unaona tunapigana mashabiki, mashabiki kwa mashabiki. Yale sio maamuzi ya shabiki. Yaani shabiki anapiga mahesabu. Jinsi ninavyozomiwa mtaani. Unaona bana? Ubingwa nimekosa. Huku nimekosa. Yaani ndio hiyo, umekosa ubwabwa, umekosa ugali, umekosa chapati, yamekuja mandazi umekosa, umekosa kitumbua. Mpaka vile vile nini wananunua wanafunzi vile vinatoka kachori, navyo umevikosa. Ndio shabiki sasa anatafuta nani anakwenda kumalizia hasira zake. Sasa ndio hiyo anatafuta mnyonge mnyonge kama sisi ambao tuna mashabiki tunatokaga majwe kule peke yetu, anakuja kukufakamia. Unaona? Sasa anakuta hata mimi mwenyewe sasa nasema namwachia Mungu, afu nchi yetu jinsi ninavyoeleza kwamba amani na upendo na ushikamano, unaona bana? Ndio hiyo tunamwacha naenda. Lakini wangekuwa wana akili wangeenda kuwafakamia wale ambao wana Wanaifanya. Yaani kuna watu wanaigharimu Yanga mpaka inakosa makombe mara nne mfululizo inafungwa. Kuna watu wanaigharimu Yanga lakini watu jinsi ya kuwafakamia wale wanashindwa. Unaona bwana? Sasa hasira zao sasa zinakuja kwa mashabiki kwa sababu kama unavyoniona mimi, yani mimi kati ya mashabiki, yani hakuna kupepesa, yani mimi nachukiwa. Unaona bwana? Sasa mimi nimechukiwa kutamka neno la utopolo. Unaona bwana? Nachukiwa na mashabiki karibu 100%. Yaani sijui tuweke 50 kwa 50 au 80 20 wananipenda mimi, lakini kuna mmoja juzi naye kaja akatamka neno hilo hilo. Sasa ndo nataka niangalie kwamba mimi naweza kutamka neno nikasema kwamba jamani mwenzenu nimeteleza. Sasa nataka nione na huyu je, na yeye kateleza au la? Maana sitaki kumsema kwamba ni nani, lakini kuna mtu nimeangalia clip ndo katamka hilo neno ulosema wewe. Sasa ile
Unaenda mjini utakuta.
Sasa ndugu yangu, yani kuna watu Ndio maana ukiangalia mimi mechi zote za Kagame matokeo mabovu, kwa sababu unajua ukiwa umefungwa au umetoa sare alafu umekosa makombe, unapata ukienda kuhojiwa kwenye chombo kama hiki, hasira zinakupanda.
Unaona litafikia utopolo.
Ndio hilo utasikia mtu fulani amekasirika, amemuua mwanae. Unaona bana, ndio hilo sasa unakuta unahojiwa kwenye chombo cha habari, ukifikiria Yanga imekosa makombe yote, ukiangalia na kombe lile la mandazi na nimelikosa vile vile, unavyojua unapata hasira. Sasa ndio yale linakuja kuteleza neno. Sasa ukifika nyumbani sasa ukiangalia kwenye mtandao ndo shateleza na chombo cha habari kama hiki ndugu yangu, yani ukikifanya vipim, yani unaambiwa kama upepo kinapepea. Unaona bwana, yani ndani ya masaa kadhaa tu baba, nchi zima tena ikiwezekana bara la Afrika lote shene. Kipindi ushafanyeje? Ushatamka, ndio hiyo unakuja kujuta, dai bwana, kumbe nimetamka maneno yale. Sasa nataka nimwangalie na huyu mwenzangu, na yeye watamchukulia jaziba gani au wanamtolea povu mimi tu? Mimi naweza kwambia, yani sasa hivi yani hawa mashabiki sasa hivi tuwasamee bure, ni hasira hizi. Unaona bwana? Yani ni hasira, huwezi amini. Yani sasa hivi tumepandwa na hasira mashabiki tena. Hata mimi mwenyewe unajua mpaka kuna kipindi wale wanavyonizongaga nasema hivi kwa nini siku moja niseme kwamba sasa kuishangilia sasa Yanga basi na mimi naenda kuchukua kundi. Maana kundi unaweza ukalipa hata hela bwana, kuna 20,000 20 naomba mnisindikize uwanja wa Taifa. Nyinyi kazi yenu, subirieni kwa tunavyojua na waandishi wa habari. Mimi bwana mimi watu kibao wananiambiaga. Akaambia mwanangu, kama vipi mwanangu rudi zako Iringa tu. Tena kurudi Iringa unahakikisha fulani na fulani kawa kiwete. Yaani pale unaambiwa unaenda kuhojiwa, wananiambiaga kabisa kwamba kama vipi mwanangu unaenda kuhojiwa kuna vile kwa waandishi. Sisi tuvai nguo za Yanga. Sisi tuna kazi yetu mtaani namna.
Ukirudi Iringa ili ufanye. Ukirudi Iringa ili
Sasa ushamtegua tegua mtu kiuno, kwani wewe unavyosikiaga wahewa kujinyonga wewe unafikiri kujaje? Hivi mimi kwa mfano nishapigana na wewe, nishakuhakikisha wewe mfungo wa pipi umeshaumuka huyu. Kila nikikuangalia upeti pua moja wala mbili. Nikishaona huyu na unajua kesi ya kuua jela kwenda kunyongwa. Unaona bana? Na kama zote kunyongwa kesi ya nani wanaita nini? Kesi ya maisha jela huko. Sasa ukipiga mahesabu da nenda, maana jela anasema kule nusu ya kufa. Sasa ukipiga mahesabu naenda kufa taratibu jela. Da, na hii ya kuchukua kamba ujining'inize kwenye mti hapo, ukakuruka mara ukajinyea kidogo, afu mwisho wa siku ukakata lo, bora ni bora ujinyonge tu. Unaona bana? Kwa hata wale mashabiki wananiambiaga hao wanaokuzingua, kwa nini ipo siku usiseme kwamba mimi kushangilia Yanga basi unaenda kuhojiwa pale, watu wanakuja kufa kamera na sisi tunaingia pale pale.
Kwa maelezo yako Yanga inakutesa au Yanga inawatesa?
Ndugu yangu, sasa hivi yani ambao teseki ni bora Yanga ambao hawajulikani. Yani wale ambao wanakuja kujulikana siku amevaa jezi ya Yanga tu. Ndio wale ambao kidogo wanaweza kupata na sio kupata ile kashikashi kama wanaopata sisi. Lakini mimi nakwambia sisi tunaojulikana sisi baba tuna kazi. Mimi nimekwambia hivi, mimi tangia tulivyotolewa ile kwanza ile mechi ile ya Kigoma ile, mimi nyumbani nilihama. Kwanza nilitoka siku kwenye banda nitaka kuondoka, ilikuwa dakika kama ya 80 na ushe mpira sikumaliza. Watu wakanikalisha wakafunga banda. Wakaambia hamna kuondoka huyu. Na wakati mle ndani kulikuwa kuna Yanga hivi, lakini wamekuja wamenijalia mimi peke yangu. Wakaambia huyu hamna kuondoka huyu. Na kweli mimi mpaka mpira unaisha, mpaka wanakabidhiwa kombe wamenizuia mimi. Nimetoka pale na pita mtaani. Watu wakanichukua wakanikalisha kama pela, wameninyang'anya vuvuzela, wamenivua shati, wakamwambia kaa hapo. Yaani kisa nini? Kujulikana na yani ukiwa unajulikana, yani ni shida. Ndio maana nakwambia umaarufu tabu. Unaona? Ndio maana watu wanasemaga mimi nitaki kujulikana tena, sitaki tena. Unaona bana? Lakini ndio hivyo, tushajulikana tutafanyaje? Unaona bana? Yaani sisi tunaojulikana tunapata shida. Yaani mimi nimekwambia kila huko kote nikipita huko humo mtaani, yani nazomewa mimi ndugu yangu, yani bora hata wale ambao hawajulikani, yani tunapata shida. Lakini sasa kila tukijaribu kwamba tuweze kujinusuru, unajua watu kama sisi ambao tunajulikana, Yanga ikiwa anafanya vizuri, yani tena unaitangaza Yanga vizuri vizuri kweli kweli, kwa sababu ukiwa umevaa jezi kama hii, mtu anajua Yanga yule.
Tena anakumbuka kabisa, anaweza kukuita, "Oya mzee, Yanga inacheza lini?" Lakini Yanga ikawa inafungwa. Yaani mtu hata kikono umepita na jezi hataki hata kuuliza kwamba Yanga inacheza lini. Lakini kama inafanya vizuri mtu anakuuliza, "Oya, Yanga inacheza lini?" Anaweza kukupigia hata kama mimi sasa hivi namba zangu zipo kwenye mitandao zinapepe. Watu kibao wananipigia simu. Lakini sasa hivi hata kukupigia mtu simu anaanza kuhoji, namuuliza kwanza anatafuta nini kwanza. Yanga yenyewe inatutesa. Mimi wao wenyewe wanaokupigia simu uwanja wa Taifa kwenye wanaogopa atakuja. Sasa atakupigia simu anaanza kuuliza nini? Yaani sisi tunaojulikana tunateseka. Yaani bora hata wale ambao hawajulikani. Unaona bwana? Yaani sisi tunateseka kweli kweli yani, sio siri.
Bana mtazamaji, huyu ni Meshaki Kapinga, mwenye mzee wa Utopolo, anatiririka, anatema mate, anatema cheche. Sasa hivi tupo katika kipindi cha usajili. Yanga wameshusha watu, Makambo, Mayele, unavyosikia wanashusha watu zaidi ambao naamini wanakuja kufanya kazi. Lakini nataka uniambie kwanza usajili wako unauonaje, lakini pia kuna watu wanaondoka Tuisila Kisinda, issue inayoendelea, maanake watu wanaonaje, wanamwachiaje bwana Tuisila? Watu waliokuja hawa waliamini Tuisila, Makambo, Mayele, Yakuba, Yanga ingekuwa hatari sana.
Unajua ndugu yangu, binadamu wanasema wametofautiana. Mi kwanza usajili wanaofanya Yanga uko vizuri. Lakini sasa kuna msemo wanasema kata mti panda mti. Lakini kule kwetu sisi tunasemaga panda mti miti iwe mingi. Unaona bwana? Kwa sio kata mti panda mti. Unaweza ukakata mwembe ukaleta mpapai, umefanya nini sasa? Au unaweza ukakata mwembe mpapai ukaleta mpera, umefanya nini? Hii itakuwa unapanda mpera, unapanda mpera, unapanda mpera, kama umepanda mapapai, panda mapapai, panda mapapai. Unaona bwana? Kwa sasa hii sasa tunasajili. Alafu tena wengine wanaondoka. Ndio yale yale sasa msimu ukianza, kwa sababu wale ambao walikuwa wameshazoeana tayari na yani wapo pamoja sasa kuzoeana. Mwisho wa siku unawaondoa, unakuja kuwaleta tena wengine wapya. Kwa sababu sasa hivi mpaka sasa hivi washafika kama kwa haraka haraka yani kama nane hivi, unaona bana. Sasa yani hao nane, yani unaongeza wachezaji wangapi? Watatu, watatu. Waingie yani wawe timu ya kikosi yani kucheza ya ligi kuu, unaona bana, au hata klabu bingwa. Si wachezaji watakuwa 11. Sasa ushatema mpaka sasa hivi nane. Na maana bado wachezaji watatu waweze kucheza waingie uwanjani. Sasa unapokuja kuleta wachezaji asilimia kubwa wapya, sasa mpaka anakuja, maana kila mmoja anatokana kwa kujua yeye. Na jinsi alivyokuwa anafundisha na kocha wake huko, huwezi elewa bwana. Kocha huyo alikuwa anamwambia piga kushoto, huyo anamwambia piga kulia, huyo anakuambia piga bichwa, huyo anakuambia piga kwa mkono, huyo anakuambia piga unaenda kambetua hata mtu, huyo anakuambia bwana cheza vizuri. Sasa hawa wote unapowaleta sasa wakiwa wanatokea sehemu tofauti tofauti, ndio yale yale unasikia wanajenga kikosi. Sisi tutaendelea kuumia ile miaka nenda rudi, jenga kikosi, jenga kikosi, jenga kikosi, jenga kikosi. Mimi naweza nikakukumbusha kitu kimoja. Kuna kipindi cha nyuma alikuwepo Makambo, alikuwa anawatandika kweli kweli mpaka itokea kipindi tukampenda. Mwisho wa siku Makambo yule sijui kapata dili gani, sijui yule alikuwa wanajiita wanamuita yule mfanyabiashara yule nani alikuwa nani yule mzee wa vipenzi wenye papa mwenye zela. Zahera alivyoondoka akapata dili, akaja akamchukua Makambo. Mwisho wa siku tumekuja kudanganywa kwamba mlisi wa Makambo Moringa. Unaona bana? Mwisho wa siku kaja Moringa, zinapigwa faulo au inapigwa ile mipiga cross, maana ile sana sana ukitaka kumfaidi alikuwa anatokea kushoto kama Simon Msuva. Ndio Yanga ile ya kina Simon Msuva, ndio maana ananyanyua makwapa kipindi kile. Alikuwa anatoka kushoto na mbio zake zile. Mwisho wa siku akikosa mtu goli huyo Moringa, watu wanakwambia da, pale ingekuwepo Makambo pale, mwanangu pale hii sasa hivi tunanyanyua kwapa. Unaona sasa? Umenielewa kwanza hapo nazungumza kwamba uliweza kumuondoa Makambo akamleta Moringa, akasema Moringa ni badala ya Makambo. Mwisho wa siku sasa zikija zile mbio sasa kwenda focus kwenye goli, maana kuna magoli mengine yanaitwa focus, nitakuwa mtu wa kuforce kama ile unakumbuka ya kina Tambo ile. Kama Tambo unaona alikuwa na force na mibichwa yake ile. Sasa mwisho wa siku amekuja kuondoa Makambo, wanakuja kumleta Moringa. Mwisho wa siku inakuja kutokea focus kama zile, watu wanaanza kumkumbuka Makambo. Wanakwambia da, eboni bwana angekuwepo nani pale? Angekuwepo Makambo pale. Mwanangu sasa hivi nanyanyua kwa hapo. Mwisho wa siku kaondoka. Sasa tena msimu huu tena ndio anarudia yale yale ya Makambo. Mwisho wa siku unakuja kumuondoa Kisinda ambao mwenye mbio kama za Simon Msuva kipindi kile cha kina Donald Ngoma tunanywa kwa hapa, mtu anapigwa 5 6. Unakuja kumuondoa Kisinda mwenye mbio nyingi wa kurusha cross pale kwenye goli. Unakuja kumleta Ochu. Ndio yale yale tena zinapigwa cross, hao wanakuja focus muweze kugombea mpate goli. Ndio mwisho wa siku Ochu anakuja kupasa, anakuja kukosa goli.
Utasikia wanasemaje?
Ndio yale anarudi tena. Da, pale angekuwepo Kisinda. Mama tunanyanyua kwa hapa. Unaona ba? Kwa kuna vitu vingine ndugu yangu. Yaani mimi bwana, hawa ambao wana fly, mimi ndugu yangu kuna watu yani ndio maana nimekwambia. Kuna watu yani naweza nikasema kwamba wapenda pesa sio timu. Unaona bwana?
Lakini Kisinda wanasema bwana dili limekuja donge nono, kwa hiyo hawezi kuliacha.
Donge
nono.
Sasa unamuuza mchezaji ukiwa kwenye kipindi gani? Angalia kesho kutwa naanza klabu bingwa hapa.
Tarehe 14 mwezi wa pili, mwezi wa 9 inaanza klabu bingwa na kombe la klabu bingwa. Ndugu yangu, ukilibeba lile kombe la klabu bingwa, ndugu yangu, hii ligi kuu yetu hii baba, miaka 10 ndio unaweza kufikia wale mabwana klabu bingwa hiyo, tena hata miaka 20, kwa sababu hapa sisi kuna milioni ngapi sijui ile klabu bingwa. Kwani Simba wenyewe wanagombana kwa sababu gani? Pesa za klabu bingwa, yani zile sijui choko choko za Manara sijui za hamna, hela za klabu bingwa zinawachanganya sasa hivi, na kuna kitu kibaya kinachogombanisha mtu kama pesa. Kwa ile klabu bingwa, yani tungeweza kuwa na wachezaji ambao ma professional kama kina Kisinda, kwa sababu wale kina Kisinda, kina Tonombe, kina Michael Sarpong pamoja na ile Saido wazoefu kwenye mechi za kimataifa. Unaona bana? Sasa inatakiwa uje upate wachezaji ambao ni wazoefu kwenye mechi za kimataifa, ambao tayari walikuwepo katika klabu yenu, ambao tayari washaanza kuelewana, ingawa wameelewana au wapo tayari, kama imebakia kama theluthi waweze kuelewana. Lakini sasa mwisho wa siku unakuja kubomoa kikosi, alafu unakuja kuingia kwenye mechi za kimataifa za tarehe 14 mwezi wa 9. Mwisho wa siku sasa inakuja klabu bingwa, ndio tunaanza kuchekwa tena na Simba. Unaona bana? Kwa hiyo ilitakiwa tuangalie hizi pesa tunazozitaka, tuna manufaa nazo, hivi tunataka tujenge timu au tunataka tufukie matumbo yetu? Maana kuna vitu vili tofauti. Kuna mwingine yuko tayari kujenga timu, kuna mwingine yuko tayari kujenga tumbo, yeye anaangalia pesa tu. Na ndio maana hawa ambao wanashangilia Kisinda kuondoka, unajua kuna mashabiki aina hizi. Kuna shabiki wa timu na kuna shabiki wa mpira na kuna shabiki wa pesa na kuna shabiki wa nani wa club. Sasa hawa ambao wanafurahi ndio wachumia tumbo. Unaona bana? Mimi wale wanaocheka wanaonyesha mpaka miaka mieno 30 kwamba Kisinda kaondoka, tunamleta mchezaji mwingine, wanakwambia kwamba, wanasema kwamba huwezi kumchukua mchezaji akawa kwako moja kwa moja, mchezaji anakuja na kuuzwa. Jamani yeye, msishangilie pesa, angalieni na klabu yenu ipo katika mazingira gani. Miaka 4 tunateseka.
Tunasema huyo hatari zaidi, ana spidi na anapiga sana chenga.
Wane wewe ndugu yangu, wewe bana wewe. Kwani Makambo wakati nani huyu Makambo wakati anakuja tulisema moto huo huo. Mwisho wa siku kaja kawatanika tanika siku mbili tatu kauzwa, amekuja Moringa akamsifia akasema mbavu ile mpaka ikatoka mpaka kwenye mitandao mecha tulikuwa anachezea huko. Mimi nipo nyumbani wanamuonyesha kila wakati wanasema bonge la jitu bwana Moringa bwana, au wanaomsifia Moringa nani huyu?
Moringa Ndama Falcao.
Tunarudi kwa Moringa. Moringa tulikuwa tuna mpaka mashabiki walikuwa wanamzomea pale uwanja wa Uhuru, wakamzomea nani? Alafu huyo Moringa alikuwa anamzomea, mwisho wa siku katika zomea zomea amekuja kutoa kwa, tulitandikwaga goli 2 na hawa nani hawa polisi kipindi kile Duma. Ametupiga goli 2, goli 3 peke yake pale uwanja wa Uhuru pale. Ametoa kwa Moringa, ametoka sabu, akaja kutoa kwa goli 3. Moringa yeye alivyotandika zile goli tena akaanza kumzomea zomea, akasema zito hilo zito hilo. Amekuja kutoa kwa mechi gani ile tulisijui, ilikuwaga uwanja wa Taifa tena ilikuwaga usiku. Mashabiki hao ambao walikuwa wanamzomea wakachanga hela. Moringa hajakataa hela pale. Au una kumbukumbu? Unajua kuna vitu vingine bwana. Na wakati huyo Moringa ambao mlikuwa wanamzomea kwamba mchezaji mbovu, ndo huyo huyo ambao alikuwa anamsifia kwenye mitandao, wanakwambia jitu mbavu, jitu nene, jitu mwili nyumba litakuja kuwafunga kweli kweli. Mwisho wa siku wanamzomea pale. Unaona bwana? Kwa sababu usiangalie mchezaji alikotokea, angalia na kukuja kweli. Kuna watu wa kumlisha. Maana kuna vitu vingine unajua unasema da yule anajua kula yule, na mimi nikiingia pale napiga matonge sasa na kwenye ubaba wa shughuli unasema dai bwana angalia jinsi anavyopiga matonge yule. Kondo yale yale anarudi kule kule. Unaona, unaweza kumsifia mchezaji unasema anakuja kufunga, mwisho wa siku anakuja hapa walishaji hamna. Sasa kipindi hiki ilitakiwa yule Makambo, kama anakuja Makambo, watu yupo. Huyu nani huyu nani huyu alomuondoa Kisinda naye awepo baba na mbio zake zile ndio yale yale mwanangu. Anatoka Msuva kule mwanangu na mimi na cross hapa hapa, mimi nilikuwa na yule mtoto yule nani yule Tambwe. Mimi nilikuwa na Donald Ngoma, ndio kipindi kitu tunanyanyua kwa hapa namna hii. Kunatakiwa kuwa kuna watu wa spidi, kwa sababu mpira ambao ukiona wa taratibu taratibu umekushinda babu na kwenda spidi. Alafu kuna mpira, unajua timu ziko tofauti tofauti. Kuna timu za kukamia, alafu kuna timu ambazo zina balance mpira. Unaona bana? Kwa wale ambao unaona wanataka kubala, nenda waendee kasi. Wale wanaokuja kasi waendee taratibu. Hapo utapata magoli 6 5 6 7. Sasa kama unakuja kumleta mtu unamtoa mtu mwenye mbio zake ambao hata wewe ulimsifia, tukajazana uwanja wa ndege pale na mavuvuzela tunampokea uwanja wa ndege mpaka kwenye klabu ya Yanga kule. Unaona bana? Alafu leo hii tena unakuja kusema kwamba eti tunamleta mtu zaidi ya Kisinda. Ah, jamani, hebu tuacheni utani jamani. Hebu tuache. Yani kuna kipindi sasa mashabiki tumeshageuza kama watoto dogo. Unaona bana? Lakini mimi kama mimi ndugu yangu, mimi wewe unidanganye ndugu yangu. Mimi nakwambia mimi kwanza nikilalaga nyumbani nachukua bando langu, pap, naweka pale naanza kuangalia wachezaji wanaoletwa, wanamsifia sifia. Wanaotoka wanakwambia yuko chini ya huyu. Sasa mimi ndo ukuta, mimi utakuta nimelala zangu kitandani afu nakunja miguu namna hii.
Alafu nikishalala juu namna hii nikishakunja, maana kuna unajua ule wakulala hivi naangalia migongo ya bati ile. Yaani sasa mtu alola njaa yule anaangalia migongo ya bati. Moja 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 mbili tatu mpaka 12 unaona bana mpaka unapambazuka. Kwa hiyo hata mimi nikilalaga pale nyumbani sasa napiga hesabu zangu sasa. Ya viongozi anasema kwamba tunamleta mtu zaidi ya Kisinda. Lakini kwa timu yetu ambayo anasema anakuja mtu mwenye uwezo kuliko Kisinda, je, kuna mlishaji? Au anaamua kutupambo pambo? Mwanangu nikijumlisha pale nyumbani naangalia migongo ya bati naona ili changala macho hili. Kwa hiyo kinachoendelea sasa hivi pale Yanga, mimi naweza nikasema kwanza wale viongozi hawapo serious, kwa sababu wangekuwa na serious, ukiangalia hata mechi hii ya Kagame, yani wangechukua wale wachezaji wale wote, kwa sababu sasa hivi wana Yanga waamini usiamini, tupo msibani. Sijui umenielewa, sijui.
Unamaanisha nini maana yake?
Sasa wewe umekosa ligi kuu, umekosa FA, umekosa hiki kikombe cha mbuzi, wewe upo msibani wewe. Kuna raha gani ya kunywa bia hapo? Ina maana unavyomuondoa mchezaji kwenye klabu unasema enda kapumzika, nenda kunywa bia mtaani. Kwa hiyo kipindi hiki ambacho tuna majozi, ilikuwa inatakiwa kocha hamna kuondoka, kwa sababu kocha tangiaje jamani? Kocha akachezesha mechi ngapi hapa? Kadhaa tu. Kuna wengine wamekuja juzi juzi tu hao akina nani Saido hao wamecheza mechi mbili tatu, huyu tayari kashakunjane majeruhi. Kulikuwa kuna haja ya kuondoka. Hii michuano Kagame jamani, ilikuwa kipimo tosha baba. Unamuingiza yani kikosi chote kipo pale, wote kikosi B, kikosi cha kwanza, wote wako pale, na kocha wewe umekaa pale daftari lako unaangalia wachezaji. Tena kila mchezaji usimpe dakika nyingi, 10 15 zinatosha. Unaangalia mchezaji yuko fiti, yule akikana yule na Michael Sarpong yule ananifaa, huyu Kisinda huyu akikana Ochu hapa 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 penyewe, au Ochu huyu akipanda kule juu akienda kukimbizana na Kisinda, alafu huyu rafiki yangu Faisal akikana huyu nani huyu nani nani huyu nani huyu nani huyu huyu nani aka katoto kamecheza cheza juzi juzi hapa kama konde aka kakikaa pale jamani pale nakota napata kikosi kilichoko bora.
Maanisha Ukonde huyu.
Ukonde. Sasa wewe unaondoa wachezaji wote wanaenda kunywa bia kwenye mechi ambazo za Kagame. Alafu mwisho wa siku unakuja kusema kwamba nimewaleta wachezaji wazuri, mwisho wa siku mechi ya kujipima hakuna. Sasa kama unaenda sijui Morocco huko sile. Sasa unaenda kwenye kwenda kujipima na timu ambazo zipo Morocco, unakuja sasa kurudi kwenye hewa ya Tanzania. Ni vitu viwili tofauti. Kwa sababu nje za watu hapa kwetu Tanzania ilitakiwa kwanza wachezaji wacheze, kwa sababu mechi za zile za klabu bingwa zinakuja kuchezekea kama si viwanja viwili, uwanja wa Taifa pamoja na Chamazi. Kwa hata hii klabu bingwa itakuwa na hii klabu bingwa hii Kagame itakuwa tuchukue mazoezi hayo kwenye uwanja wa Taifa pamoja na Chamazi. Ili tungepata kikosi bora. Sasa tumeondoa wote, waende wakapumzike. Utapata kikosi wapi? Na kati tarehe 14 mwezi wa 9 klabu bingwa inaanza. Tarehe 25 tunakutana na huyo Simba anayojifanya katushona mshono, kumbe mshono wenyewe kipisi. Tarehe 29 ligi inaanza. Umejiandaa wapi? Tarehe 20 na tarehe 19 mwezi huu hapa, yani wiki ijayo kuna wiki ya mwananchi. Alafu wiki ya mwananchi yenyewe tukicheza tukifanya sherehe yetu, mchezaji nasikia anapewa wiki mbili anaenda kupumzika. Hivi utapata kikosi wewe? Ndio yale yale naingia uwanjani utasikia tunajenga kikosi. Unaona? Kwa yani mimi naweza nikasema sasa hivi
Hesabu zako msimu kabla hujaanza inawezekana mkafanya makosa yale yale.
Unaangalia hata mambo anayoyatenda, kwa sababu unavyoondoa wachezaji karibu ya 10, 12, kikosi kizima hicho. Unaona? Sasa kama unakuja unatoa wachezaji karibu kikosi kizima 11, 10, unawaleta tena 10 wengine na wote unawatoa katika sasana, na ukamchukua Mgogo, ukamchukua Muhehe, ukamchukua Msambaa, ukamchukua Mnyakyusa, ukamchukua Makonde, uje walete bwana, hawa wote sasa kila mmoja anakuja kuongea lugha. Mimi Kihehe nitaongea cha kwangu, Msambaa ataongea Kisambaa, nani yule na ataongea kilugha chake, kutana ndugu yake labda pale uwanja Taifa ataongea kilugha. Baba, ndio yale yale. Ndio miaka ya zamani utakuta mtu anajenga nyumba, anakwambia lete hapo anaongea kilugha, akwambia lete nyumba vile, kwa sababu yule si kilugha cha huyo hajui. Anaambia leta tofali, mtu anaambia labda akamwambia lete udongo, anampelekea udongo, bwana kata kipande, ameleta tofali zima. Kwa hiyo inakuwa lugha gongana. Ndio yale yale unaleta wachezaji wote ambao wanatokea sehemu tofauti tofauti, ndio yale wakiingia uwanjani hawajazoeana mpaka msimu unakatika ule mzunguko wa kwanza unakuta ameambulia pointi 10, 15. Ndio yale kipindi cha pili unakwenda ndio yale masale sale kama kipindi hiki kilichotuua misale misale hivi. Kutokana na nini? Umewaleta wachezaji hawajazoeana. Tupo kwenye msiba mzito, utake usitake. Yaani wale viongozi ndio nikasema kwamba wafanye biashara.